Ya mpenzi mtazamaji, huwa alikani mambo yanazidi kuwa mbaya, mambo yanazidi kuchemuka jikoni, vitu inaendelea vitonje inaendelea kuchemuka huko jikoni. Hmm? Chefu anaendelea kufanya vitu yake na anachemsha chemsha huko Malawi, nyama, chips, vitoi inaendelea kuchemuka jikoni. Mambo sio mzuri. Na mahali penye tumefikia, mpenzi mtazamaji, tumefikia mahali ingine mbaya sana, mahali mbaya sana. Kenya iko hali mahututi, Kenya iko hali mbaya sana. Ukiangalia tuanzie mambo ya kutoka kwa wajumbe, wajumbe wameshafanya kazi yao, wameshapiga mpira left right, wamesharushia Senate. Senate nao ndio inacheza, tunaongojea matokeo. Matokeo sio mzuri sana. Kwa wale mlikuwa mnataka matokeo ikuwe mzuri, wacha niwaambie matokeo sio mzuri sana. Vitu inaendelea kuchemka. Penda usipende, kubali usikubali, Rigathi Gachagua anaenda nyumbani. Nimeona vijana wanasema kesho wataenda maandamano. Wapo mtaenda maandamano, ndugu zangu na madada zangu, hatari kabla ya hatari. Sahi mambo sio mzuri. Sahi watu wameshafanyiwa ile kitu. Mkienda huko kwa maandamano, jua ni sio kuzuri vile. Lakini yote kwa kumi, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba wakati wa election walikuwa wanapeleka pesa huko Wilson Airport, na amesema pesa wenye walikuwa wanapeleka ilikuwa 24 billion. Ndege ilikuwa inaleta pesa hapo, inamwaga hapo Wilson Airport, na wanaanza kugawa hiyo pesa. Sijui walikuwa wanagawa kwa viwango gani, lakini walikuwa wanagawa, inaenda kwa manyumba sawa kubwa, inatoka hapo ikienda kugawa huko kwa mambo ya uchaguzi. So mambo inaendelea kuchemka, mpenzi mtazamaji, mambo inaendelea kuwaka moto, na amesema ya kwamba vile mambo inapoendelea kuendelea hivi vile wanafanya hiyo maneno, ataenda kutoa mambo mingi hapo mbele, wataenda kutoa ushahidi kamili. Juu vile walikuwa wanafanya vitu yao na mkubwa wake, vile walikuwa wanakula kwa sahani moja. Unajua Mkenya akishadungwa sindano ile yenye alikula jana atakuwa ametapika. Hiyo trust me. So Rigathi Gachagua ameshadungwa sindano, yuko karibuni kulopoka ile yote walikuwa wanafanya na mkubwa wake. Sisi hatuko hapo, hatukuwa tunajua, lakini itaenda kuwa hadharani kwa sababu sindano imeshatungwa. Ukishatunga ng'ombe sindano, itainua mkia juu na itaanza mbio. Ama ikishaumwa na mdudu, kuna mdudu fulani huwa huko uwanjani unapata ameuma ng'ombe, hiyo ng'ombe itachukua mkia yake, ikishainua juu, hata hiyo kamba haiwezi sikia. Sasa saa hii Rigathi Gachagua hasikii hiyo kamba, ameshachemka. Leo mmeona ameenda kwa Senate na lawyer zake. Mambo imeongelewa mingi sana, mambo yametoka mingi sana. Je, Mkenya mwenzangu, hiyo maneno inakuhusu? Je, Mkenya mwenzangu, niko na swali. Wakati walikuwa wanakula na bosi wake kwa sahani moja, wakati vijana wetu walikuwa wanachapwa, wakati sisi tulikuwa tunaumia tunalia unga iko 200, sukari iko 200 na kitu, 300, walikuwa wanatutetea. Saa hii sindano ikishatungwa, na sisi mnataka tutoke mahali tuko tukuje kuwatetea, tukuje kuandamana. Kuna mtu alisema kufa dereva kufa makanga. Sio mimi nimesema, hiyo msemo ilikuja, kufa dereva kufa makanga.
Je, makanga akikufa dereva ataendesha gari? Mi sina jibu. Wakenya ndio mko na jibu. Nyinyi ndio mnaweza tuambia. Nyinyi ndio mliwachagua mkaweka kwa chondo moja mkawapeleka State House. Na saa hii mambo imeshachemuka, chondo imeanza kuraruka, chondo imeseheka. Tulikuwa tunadhani hiyo chondo itapepa hiyo waru mzuri ifike kwa soko mzuri, lakini ichafika kwa soko, imefika katikati imeraruka. Je, tutatoa wapi chondo ya kufikisha waru huko sokoni? Mi sina mengi, nawachia Wakenya, wacha tuongojee kesho vile Senate itaamua, vile Wakenya nyinyi mtaamua, mambo itasonga. Kenya ni kubwa kushinda mtu yoyote. Sisi tuko leo, kesho hatutakuwa. Kuna wenye watakuja. See you next time. Na subscribe Chairman TV. Mnisupport tafadhali. Nashukuru na waombea usiku mwema. Tukutane next time. Bye.